We nani? Mbona uniogopesha?
Mimi ndio yule uliyopata taarifa zangu na mganga.
Lakini mimi sina vita na wewe. Mbona nitokea?
Najua huna vita na mimi, lakini ukiendelea kumsumbua Kasuku basi nitakuua. Kaa mbali na Kasuku.
Usinisogelee. Usinisogelee. Nakaa mbali na Kasuku. Nitakaa mbali na Kasuku. Usinisogelee. Usinisogelee.
Recho, kuna nini?
Nimeota ndoto mbaya. Nimeota nimetokewa na jini. Nataka hapa! Hapa mume wangu!
Sina lolote mke wangu hapa.
Usiniue.
Hii si ndoto, bali ni ukweli kabisa. Sasa umguse Kasuku uone nitavyokuwa kwa mikono yangu mwenyewe, na nitakuwa kifo kikali sana.
Recho, mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, Recho. Recho. Recho.
Baba, kwani mama kapatwa na nini?
Jana usiku aliota ndoto mbaya. Na leo asubuhi tumeamka hali yake ndio imekuwa hivi.
Mama, kwani unajisikiaje? Kama vipi tukupeleke hospitalini?
Niko sawa mwanangu. Ila Kasuku naomba nisamee. Sitaki kufa mimi, nisamee Kasuku.
Mke wangu, kuumwa kwako wewe na Kasuku kunaingiliana vipi? Kama unajihisi unajisikia vibaya, sema tukupeleka hospitali.
Mimi siumwi. Nahitaji tu msamaha Kasuku. Nisamee shangazi yako Kasuku. Nisamee sana.
Lakini shangazi, hujanikosea chochote. Sasa nikusamee kwa lipi?
Yote tu nilokufanyia mwanangu na nilokutendea. Nisamee sana, sitaki kufa, naogopa.
Kwani mbona nashindwa kuelewa? Mama, umefanya nini Kasuku? Eti Kasuku, nini kinaendelea ambacho mimi sikifahamu?
Unajua mwanangu, mimi nilienda.
Waidon, hilo swala la mamako niachie mimi. Wewe chukua hela kamfuatie dawa.
Lakini dadi, nawezaje kwenda kumchukulia dawa wakati sijui anaumwa nini mama?
Wewe mtu mzima, nenda kawaelezee jinsi anavyojisikia.
Kasuku, nisamee shangazi, haijirudii tena. Nitakupenda sana, nitaishi nawe vizuri. Nisamee sana, kubali basi msamaha wangu mwanangu, nakupenda sana, umenisamee.
Masukana wenyewe. Sasa sijaje mikono mitupu, nimekuja na zawadi zenu.
Zawadi tena?
Ndio. Unajua nilikuwa busy sana kipindi cha sikukuu. Kwa hiyo nikasahau kabisa hata kuwanunulia zawadi.
Kaka, na mimi ya kwangu umeniletea.
Sasa Kasuku nakusahauje? Nawe pia zawadi yako ipo hapa.
Asante.
Asante kaka.
Wala msijali. Hivyo ni vya kwenu. Furahieni.
Hongera mwanangu. Naona umeletea zawadi dada zako. Ni jambo zuri. Napenda kama hivyo. Muendelee kupendana, sawa?
Unajua katika kipindi hiki cha sikukuu tumeshindwa kabisa kutoka kama familia. Sasa leo nikaona niwanunulie zawadi alafu niwaletee.
Ni jambo zuri mwanangu. Nashukuru sana.
Sawa, but mom, mimi naingia zangu ndani lakini sitokaa sana kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja kaniambia ananihitaji nikamrekebishie kompyuta yake. Sasa nitakaa dakika chache alafu nitaenda kumuona.
Sawa mwanangu, si tupo.
Aya.
Mama, najua hujapendezwa na kitendo cha mwanao kutuletea sisi zawadi. Haya, chukua.
Kimbulu, wala usijali. Kuwa na amani. Najua kwamba mnanichukia sana, lakini kwa sasa nahitaji kuwa mwema kwenu. Na kama unavyojua, mimi sina mabinti kabisa. Kwa hiyo naomba nyinyi ndio muwe mabinti zangu. Sitowafanyia kitu chochote kibaya kuanzia sasa. Naomba kuwe na amani.
Kweli shangazi?
Kweli mwanangu Kasuku. Kuanzia sasa nitakupenda, nitakujali na nitakufanyia kila kitu kilichokuwa chema. Chukueni zawadi zenu. Sawa Kimbulu?
Kasuku, shangazi yako asijifanye mwema na wewe ukadanganyika. Lecho nayemjua mimi sio kubadilika ghafla hivi. Lazima tuko kuna jambo nyuma yake ambalo mimi na wewe hatulifahamu.
Lakini shangazi amesema atakuwa mwema na kunipenda.
Kasuku, wewe ni mdogo, bado hujawafahamu binadamu. Kwa makini sana juu ya upendo wake, isije kawa ni tiketi ya kukupeleka wewe kuzimu.
Sawa, nitakuwa makini, lakini shangazi anaenda kuwa mwema kama zamani.
Kwa ninavyomuona, huenda hata zamani alikuwa anaigiza tu kujifanya mwema mbele ya wazazi wako, na ndio maana walipofariki tu upendo wake wote ukapotea.
Karibu nyumbani.
Asante. Jack, hii juice umetengeneza wewe?
Yeah, nimetengeneza mimi. Kam, kuna mengi ulikuwa hujui kuhusu mimi kipindi tuko chuo.
Ya, najua. Ni kweli. Lakini nahisi kama sijachelewa sana kwa sababu kama sijavifahamu kipindi cha chuo, nahisi ni wakati sahihi ambao naweza kufahamu vingi kutoka kwako. Au labda kuna steering ambayo ina drive kichombo sasa hivi kiasi cha kupelekea mimi nishindwe kufahamu mambo ambayo napaswa kuyafahamu.
No, hakuna steering yoyote. You know, siku hizi mapenzi watu wamefanya kama nguo ya mtumba, hawachukui serious kabisa. Ndio maana nimeamua kujiweka mbali nayo mambo.
Uko sahihi sana kwa unachokisema Jack, lakini sio wote ambao tunachukulia mapenzi kwa design hiyo. Hivi ni kwa nini usijaribu kwangu? Hata mimi pia nimetoka kupitia maumivu makali sana, maumivu ambayo yameurabua moyo wangu kwa kiasi kikubwa sana. Ilifika hatua nilikuwa sidhani kama naweza kupenda tena, lakini bado moyo wangu unaniaminisha kwamba naweza kumpata mtu sahihi, mtu ambaye anaweza kunisahaulisha mambo yote, na imani yangu inaniambia mtu mwenyewe ni wewe Jack.
Kambwana. Okay, sio mbaya kujaribu.
So it means my request has been accepted.
Yeah.
Thanks, Miss Jackie.
Alafu kuna jambo nataka nikwambie. Pale nyumbani unaishi na Amba, uwepo wake mimi huwa siupendi kabisa. So nilikuwa naomba kitu kimoja, kama kuna uwezekano mtoe au mtafutie namna nyingine. Unajua mimi sipendi vile mnavyokaa jinsia mbili sehemu moja.
Lakini Jack, Amba si ni rafiki yako wewe yule?
No, hata kama ni rafiki yangu, mi sihitaji mkae pale kwa sababu mimi nina wivu.
Basi sawa, mi nitajaribu kuzungumza naye.
No, sijaribu, mimi nataka ufanye.
I promise you, nitafanya.
Serious. Thank you.
Hii juice ni tamu sana ise. Oh, Miss Amba, naona umetulia mwenyewe. By the way, good morning.
Kam, tangu jana ulivyoenda kwa Jaki umelala huko huko tena, hata hujanipigia simu kuniambia tu kwamba Amba mimi sirudi, ukaamua kulala huko huko. Mimi nimekusubiri hapa sebleni mpaka nimepitiwa na usingizi, najikuta naamka asubuhi niko hapa.
Amba, kusema kweli kwa hilo naomba niwie radhi, kwa sababu hata mimi pia nilipitiwa na usingizi wakati ambao nilisahau kabisa kama wewe uko hapa nyumbani. Kwa hiyo naomba nisamehe sana my friend.
Kam, siku zote unanisahau mimi, haujawahi kuniweka kwenye akili yako serious, unanionaona tu.
Amba, kwa nini unaongea kwa ghadhabu kiasi hicho? Sawa, sijakupa taarifa. Ni kweli nimekosea na nimekuomba msamaha. Eh? Hebu usichukie basi kiasi hicho. Mbona jambo lenyewe dogo hili? Kwa nini take it too serious? Why?
Too much serious. Yaani unaona swala dogo kabisa, haujui mimi najisikiaje.
Hivi ana shida gani huyu mwanamke? Yaani mambo madogo ana panic. What's wrong with her?
Hebu vua hiyo kofia vai kwanza.
Material original hii. Alafu najuaga rangi zangu wewe. Vitu vyenyewe kabisa, cheka mwenyewe hii. Hapo vipi? How do I look like?
Umependeza.
Au sio? Hizi kodi kama hizo unaweka pap. Jioni kuna wanyama wanangu fulani tumepoa, tuna ball like nobody's business, you feel me? Kucheki tu wanyama kwa mbali, afu masnitch tuna kinyama hizi. Hapo umenipatia mama mtu. Sema nini? Ingawa jana umeniuzi. Kwa nini umekataa jana sije kulala kwako?
Hapana kipenzi. Yes, nikwambia kwa nitakuwa na ugeni nyumbani. Mashoga zangu walikuja pale. Ungelala wapi sasa?
Mimi sijapenda hiyo. Kwa sababu ukiangalia deal tuna ball, tuna chill, shapanga mahesabu yangu, najua nakuja kupumzika na ti mashoga zako, si mashoga zako ndio kitu gani rafiki yangu sema da.
Basi nisamee mpenzi wangu. Si unajua mwenzako mimi sipendi kukuona uko umekasirika au umekosekana kitu chochote.
Fresh. Sema kuna kitu kimoja. Mwenye nyumba hapa ghetto. Mimi sitaki kugombana naye. Kaniambia nibakiza wiki hizi. Afu mkorofi kaa nini? Yaani mpaka nakwambia hivi najua tabia yake ndio nimejua mapema. Sasa mimi sitaki kuzingua na mzee. Bado wiki mbili, kwa fanya mapema sije nikufika siku ya siku nakwambia mwakani nimekushtukiza.
Kuhusu swala la kodi nilishakwambia. Usiwe na shida, nitalipambania hilo kipenzi. Sio mimi ninavyokupenda.
Kimburu. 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 Kimburu.
Nani ambaye ananiita? Kumbe ni wewe.
Rachel na mpango wa kumpeleka Kasuku kwa mganga, na kama atafanikisha hilo, basi utakuwa umempoteza Kasuku.
Mungu wangu, nifanye nini sasa?
Rachel sio mtu wa kukata tamaa. Kama atashindwa kumpeleka, basi atatumia njia nyingine, na hatoacha kumnyanyasa Kasuku mpaka pale atakapomuua.
Nifanye nini? Maana wazazi wako waliniachia mimi nimlee, nayo ndio ilikuwa maneno ya mwisho, na siwezi kumwacha Kasuku ateseke.
Njia pekee ya kumlinda Kasuku ni moja.
Njia gani hiyo? Nipo tayari kufanya chochote ili mradi tu nimsaidie Kasuku.
Udhaifu wa Rachel ni mwanae Wydon. Kama utaolewa na Wydon, hii itakuwa njia rahisi ya kumwokoa Kasuku. Maana mtu pekee anayempenda Kasuku ni wewe pamoja na Wydon.
Lakini Wydon ni kama kaka kwangu na mimi namheshimu.
Yule si ndugu yako wa damu, na yeye ndio njia pekee ya kumlinda Kasuku. Maamuzi ni yako. Wydon abaki kwa kaka yako au awe mume wako.
Kasuku, Kasuku mwanangu, Kasuku, njoo niambie nikupikie nini au niambie nikununulie nini mwanangu. Nitafanya chochote kwa ajili yako shangazi yangu. Kasuku mwanangu, njoo. Njoo niambie chochote unachotaka nitafanya. Nipo kwa ajili yako. Kasuku uko wapi?
Usiogope. Najua umemwona huyo kiumbe, na yeye ndiye aliyekuwekea ile ugonjwa wa woga ili ushindwe kukamilisha mipango yako. Sasa subiri kwanza nikuondoe hiyo woga. Écoute-moi très bien, maman. Si tu continues de craindre cette créature, tous vos plans seront ruinés.
Mbona sijakuelewa?
Namaanisha kwamba ukiendelea kumwogopa yule kiumbe, mipango yako yote itapotea. Sasa nisikilize, nakupa kinga maalum itakayokulinda na hawezi kukusogelea. Kesho njoo kilingeni kwangu ili tuweze kuendeleza mipango yetu kama tulivyopanga.
Nitafika mapema sana, maana sasa hivi wamewasha moto ambao hawezi kuzima.
Mama, ulikuwa unaongea na nani? Maana nimesikia sauti ya mwanaume humu ndani, ila nashangaa nakuta uko peke yako.
Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke, mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu yonyonge walipoifike, natamani walipolala wao na mimi wanizike.
Mimi mtoto